Amani kwako mtazamaji wa Gift Online TV, ni wakati mwingine tena tumekutana kwenye Zoom Sport tukiweza kujadili taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Davis Fadlu. Kuna hati hati kwenye mitandao ya kijamii huko. Nadhani unataka kufahamu ni hati hati gani au ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa gumzo kwa ajili yake. Tutakufahamisha hapa vyema kabisa moja kwa moja kupitia Zoom Sport. Lakini pia tutaweza kujadili kuhusiana na mwelekeo wa Simba na Yanga kimataifa, sababu walishaweza kukutana. Tuliona mbabe nani 1-0, lakini kwa utafiti zaidi unaonyesha Simba angeweza pia kuondoka na ushindi kipindi cha kwanza endapo angekuwa katika mchezo wa utulivu zaidi. Tutaweza kujadili pia kuhusiana na Simba na Yanga kuhusiana na hilo ambalo nimekuambia. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, nipo na mchambuzi wa soka mwenye leseni ya FIFA kabisa, anaitwa Eriki Kema. Ndugu yangu Eriki, habari za wakati huu bana?
Bana, habari za wakati huu ni nzuri. Sijui kwa upande wako.
Mimi niko poa. Tulikutana kwenye Simba Day, Yanga Day.
Yeah.
Sasa
Tulikuwa kwenye nginja nginja za mitaa.
mitaani huko kulikuwepo ndivyo sivyo, lakini kuna ule mwamko wa Simba na Yanga kushinda, kuna kuwepo na utofauti.
Ah. Mm.
Sasa ukiangalia tu tafiti unajua Simba kishinda kuna kuwepo na vurugu.
Mm. Eh, yani eh.
Simba kishinda vurugu zinaonekana, lakini Yanga wameshinda, wameonyesha hali fulani vitu ya kawaida, yani kama game ilikuwa kama wanacheza na KMC hivi au ni yani,
Mi hiyo kauli yako kwa namna ambavyo umeizungumza na kushangaa sana, ni kama wajuagi wananchi Young Africans, tena katika watu ambao wanaokera na wanaojua kutania vizuri ni Young Africans.
kwa nini? Hamna, hakuna
Hii ni kwa sababu
wa kimya kimya, lakini
tu, yani walikuwa na kazi maalum ya moja kwa moja wapi mechi za kimataifa.
Kimataifa.
Manake ni usiku ule ule walivyoshinda wakaanza safari ya kuondoka kuelekea Angola. Kama sio hiyo safari na kama sio hii mechi kwa mara sita mfululizo, ungeona namna ambavyo mitaa ingesumbua, ungeona namna ambavyo kwenye mitandao ya kijamii wangesumbua zaidi.
Ndio.
Young Africans ndo timu ambayo inajua kukera kweli kweli kwenye ardhi ya Tanzania, hususan akishinda kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Tunaonaga mpaka mabango mitaani. Lini uliwahi kuona Simba wanaweka mabango mitaani?
Kweli. Sijawahi kuona.
Young Africans aliwahi kupigwa 5 na Simba. Alipigwa 4 majuzi kati hapa miaka ya karibuni hapa.
Ndio.
Kina Clatous Chota Chama walipiga chuma 4.
Ndio.
Wapi uliona mabango mitaani? Zaidi ya ile kukera tu basi imeisha wakapotezea.
Tusimalize uondo wa Simba na Yanga, tutaweza kujadili pale mwishoni baada ya kuweza kumalizia hili la Fadlu kwanza. Tuanze na Fadlu. Tunaona mitandao ya kijamii wengi wakisema kwamba kuna mawili, timu haimtaki, lakini pia wengine wanasema kuna timu inamhitaji, ndio maana kuna kuwepo na sintofahamu. Labda pengine utuchambulie kinagaubaga kuhusiana na swala hili. Davis Fadlu ni kipi ambacho kinafanya mpaka anaweza kuongelewa katika mitandao ya kijamii?
Yes, kwa upande wa Davis Fadlu ni moja kati ya kocha ambaye ni bora. Kocha ambaye kila club inatamani kuwa na kocha wa staili yake.
Ndio.
Ni kocha wa mikakati, kocha ambaye ana uwezo pia kuendeleza vizuri sana project. Ukiwaangalia kwa upande wa namna ambavyo Davis Fadlu yupo ndani ya klabu ya Simba, ni moja kati ya kocha ambaye alikuja kwa ajili ya project. Na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa ni kutokana na kile ambacho kimetokea siku ya tarehe 16 baada ya Simba kufungwa na Young Africans.
Ndio. Ndio.
Hapa ndo maneno yameanza kuhusiana na Davis Fadlu kwamba Davis Fadlu mara kila mmoja anazungumza la kwake kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ila ukweli ni kwamba Simba bado anamhitaji sana Davis Fadlu, na Mo amekuwa akiamini kwenye project ya Davis Fadlu.
Ndio.
Na hivi ambavyo tunazungumza, yuko kule Botswana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaipambania Simba kwenye michuano ya kimataifa. Nadhani pia watu wengi walisikia kauli ya Davis Fadlu baada ya dakika 90 za ule mchezo, baada ya kufungwa bao moja na Young Africans, alisema kwamba tumefungwa na Young Africans, isitutoe kwenye reli, isitutoe kwenye malengo.
Ndio. Ndio.
Umeshaelewa, isitutoe kwenye malengo ya club.
Reli malengo.
Bado tuna malengo ya kuwafikia yale ambayo tuliyoyapanga. Maana kwamba ni kocha ambaye anaamini kwamba bado kuna mambo mengi anapaswa kuyafanya kwenye timu. Japokuwa rumors zimekuwa za hapa na pale kwamba kocha mwenyewe amekuwa akihitaji kuondoka kutokana na masuala ya X factor, wala wachezaji ambao alikuwa anawahitaji kwenye timu kama kina Feisal Salum Feitoto kutokuwepo kwenye timu. Haya ni maneno ambayo yanakuwa yanachagiza baada ya tukio kutokea.
Tokea, yes.
Ila ukweli ni kwamba kuna wachezaji ambao Davis Fadlu alikuwa anahitaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, uongozi ulishindwa kumpatia, lakini kuna ambao aliwahitaji akapata. Sasa ukiangalia ile mechi namna ambavyo ilivyokuwa, Simba walicheza vizuri kweli, lakini mwisho wa siku kama mtu unaojua mpira utaelewa ile kauli ambayo aliizungumza Davis Fadlu wakati wakitoka kule Misri kwenye pre-season kwamba ana wachezaji wazuri, ana kikosi kipana, bali anahitaji mchezaji ambaye ni X factor, mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mchezo.
Ndio.
Hapo unawazungumzia wachezaji wenye quality kubwa kama kina Feisal Sufi, kama kina Pacome Peodoh, moja kati ya mchezaji ambaye anaamini akipata wachezaji wa sampuli ile kwenye ile eneo la mwisho basi inaweza ikawa ni faida kwao. Angalia namna ambavyo Simba walipata nafasi ya kutosha, hususan kwenye kipindi cha kwanza.
Ndio.
Simba walistahili kwenda mapumziko wakiwa tayari wamefanikiwa kupata mabao mawili.
Ndio.
Sasa walimiss kitu gani? Nafasi walitengeneza wakazipata. Walimiss mchezaji wa kuamua mechi kama ile. Maana halisi ya mchezaji mkubwa ambaye mwenye uwezo wa kuamua mechi kubwa ndio tukio kama lile. Unakutana na beki bora kama Dickson Job, Ibra Bacca. Inahitajika mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye uwezo wa kuibeba timu mabegani na kuamua katika eneo kama lile.
Ndio.
Unakutana na goalkeeper mwenye uwezo wa kumsoma mchezaji ambaye ni hatari. Sasa unahitaji mchezaji kama yule wa kuweza kuamua. Ndio maana tukaona pia Simba katika lile eneo likawa kwao ni shida. Waliishia kucheza vizuri, waliishia kupata nafasi nzuri sahihi, lakini Young Africans hawakufanikiwa kupata nafasi kama zile ambazo walizipata Simba Sports Club. Lakini tazama mchezaji mkubwa, bao ambalo limefungwa na Pedro Pacome. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakilalamika kutokana na mazingira ya bao. Tukiachana na hayo yote mazingira ya bao, unazungumza kwa namna ambavyo alitumia akili yake kufanya lolote lile kama mchezaji mkubwa kwenye mechi ambayo ni ngumu, mechi ambayo hupati nafasi nyingi, fanya, hakikisha mpaka mwisho unaibeba timu yako. Ndicho ambacho alikifanya Pedro Pacome na hatimaye akawapa ushindi Young Africans. Sasa Simba alikosekana mchezaji wa namna ile, maana kwamba leo hii hata viongozi wa Simba wakifanya maamuzi ya kumuondoa Davis Fadlu au kumwacha kiurahisi Davis Fadlu aondoke kwenye timu, huwezi ukamlaumu Davis Fadlu, utalaumu uongozi wa klabu ya Simba kutokana na kile ambacho tayari kocha alishakizungumza.
Ndio.
Timu ina wachezaji wengi wazuri, lakini timu inahitaji mchezaji mmoja wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, maamuzi ambayo katika mechi ambayo ni ngumu kama ile. Labda pengine kwenye ile mechi mtu kama Jonathan Sowah labda kidogo angekuwa ameanza kwenye ile game kidogo, ningeona ni mchezaji alikuwa na uwezo wa kuisaidia Simba kwenye zile nafasi ambazo walizipata.
Ndio.
Sasa je, ni wakati sahihi kwa Davis Fadlu kuondoka ndani ya kikosi cha Simba? Kwangu mimi bado naona ni no, si wakati sahihi.
Kwa hiyo
Bado Simba inamhitaji zaidi Davis Fadlu. Simba inajengwa na tayari katika ujenzi ambao tayari ameshauanzisha kuna dalili nzuri zinaonekana ndani ya klabu ya Simba kufika nusu fainali msimu uliopita, lakini msimu huu ndo kwanza wanaanza. Tuliona walikosa ubingwa mpaka mechi ya mwisho kabisa, tofauti na hiyo misimu mitatu ya nyuma. Kwa hiyo kuna mahali ambapo Davis Fadlu anaipeleka Simba Sports Club.
ndio.
Ni uvumilivu kidunchu unahitajika na kuboresha maeneo madogo kiasi ya kwamba wana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwenye dirisha dogo la usajili.
Sawa, kwa hiyo akiondoka ni wamepoteza hazina ambayo ilikuwa ni
Bonge moja la coach.
sawa. Na mtazamaji, tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry tu na sio mahala pengine popote. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama tokea Moshi, panda gari inayoelekea maili 6, mwambie dereva akushushie kituo cha mashine. Utarudi nyuma kidogo, utakutana na barabara andiko barabara kwa Gideon. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama kutoka Arusha, kutoka Boma, panda gari inayokuja Moshi, vile vile nao utamwambia kushushie kituo cha mashine, lakini utavuka barabara, utasogea mbele kidogo, utaona bango kubwa la huduma za Mlima Moria Ministry. Utashuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unapanda pia ni vyema pia ukamwambia kushushie kwa Gideon. Wengi pia wanaweza kufahamu kwa jina hilo, wanaweza kukuacha hapo kwenye barabara moja kwa moja na ukaweza kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada katika huduma ya Mlima Moria Ministry ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira saa 8 mpaka majira saa 11, lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6:30 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry kwa ajili ya kupokea uponyaji zaidi. Wako wengi ambao wamefunguliwa kupitia huduma ya Mlima Moria Ministry. Moja kwa moja tupo kwenye Zoom Sport, na kwa siku hii ya leo tunaweza kujadili kuhusiana na Fadlu, lakini mwelekeo wa Simba na Yanga kuelekea kimataifa. Moja kwa moja ndio tutaweza kujikita hapo kwenye mwelekeo wa Simba na Yanga, ambapo tumeweza kumaliza kuhusiana na swala zima la Fadlu, kwa sababu Simba wako katika hali ambayo ni nzuri, lakini pengine ni nzuri kiasi, japo kama sio sana, kwa sababu ligi bado haijachanganya zaidi tujue kwamba wapo katika hali ya kasi au katika hali gani. Ikiweza kuchanganya zaidi tutaweza kujua kwamba wako katika hatua ipi. Lakini cha msingi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili zidi kuweza kuendelea kupata vitu vyetu mbalimbali. Ricky Keyman, ni rudi kwako. Simba na Yanga waliweza kucheza na hatimaye tuliweza kushuhudia Yanga ikiondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hivi wanaelekea kimataifa kwa mchezo ule ambao uliweza kuwakutanisha mafahali wawili ambao wanakuwepo na hati hati sana, kikutana ndo tunajua mbabe ni upi au nguvu ipo vipi kati ya uwezo wa Simba na Yanga, kwa sababu ndo timu ambazo ni kubwa na ni timu ambazo zinachukua ubingwa mara nyingi kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania. Tuseme kwamba Simba na Yanga katika mchezo ulioonyesha kwa siku ya
Wanapaswa pia kujipanga vizuri zaidi, Young Africans pia vile vile kujipanga vizuri zaidi.
Zaidi.
Lakini pia kwenye kombe la shirikisho, pengine kwa msimu huu kama hizi timu mbili pia Azam pamoja na Singida Black Star, kwa namna ambavyo zimesajili vizuri, nao pia wakipambana wana uwezo pia wa kufika kwenye hatua ya makundi vile vile, japo kwenye standard ya pili ambao wanakwenda kukutana nao kwenye second round kidogo patakuwa na ugumu kutokana na wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao.
Kwa hiyo tutarajie jambo la utofauti sana katika msimu huu.
Yes.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu, una la kujazia hapo maana muda na umetutupa mkono.
Mi niseme tu kikubwa zaidi watu waache makando kando. Inapofika kwenye swala zima la kimataifa, basi watu wapeane sapoti, wataniane huko kwenye Kariakoo Derby humu ndani, lakini kimataifa huko bana waombeane heri.
Ndio. Ila kimataifa watulie.
So ile habari ya kuombea labda mimi naiombea si Yanga yangu hiyo Simba liwakute lolote baya au hiyo habari ya kwamba mimi naiombea tu Simba yangu au Yanga lolote baya liwakute. Mambo gani ya tusapoti zote. Singida asapotiwe, Azam asapotiwe, zikienda kwenye group stage zikasogea pia hatua kubwa zaidi, basi moja kwa moja inakuwa ni faraja kwa Tanzania na tunaitangaza Tanzania kwa ukubwa, lakini pia tunapata nafasi nyingine bora zaidi mpaka tunaona Chani inakuja kwenye ardhi ya Tanzania, AFCON inakuja kwenye hii.
Ndio. Yes, ni hatua hiyo.
Yote inatokana na ubora ambao Simba pamoja na Young Africans wameufanya kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana tunaona mpaka ligi yetu kwa hivi sasa imekuwa bora, iko kwenye zile nafasi za juu. Hii yote imetokana na hichi ambacho amekifanya Simba pamoja na Young Africans.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo kwa siku hii ya leo hatuna la ziada kwenye Zoom Sports. Kumbuka tulikuwa tunajadili kuhusiana na suala la kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Davis Fadlu kutokana na kile ambacho kilikuwa kinamhusisha kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumeweza kujadili kuhusiana na mwelekeo wa Simba na Yanga kuelekea mechi za klabu bingwa. Taona labda utofauti, labda huenda wakaweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hiyo. Nikutakia wakati mwema. Jina langu ni Tobias Kisimo, nilikuwa na mchambuzi wa soka Eric Keyman. Bye bye.